Huwezi kuona hivi, haijalishi wewe ni nani. Ukiupata ukimiliki story mshikaji mmoja hivi, haijalishi wewe ni nani, haijalishi kwa tajiri au masikini, haijalishi wewe ni nani, ukiupata ukimiliki. Alikuwa fresh ukijumlisha na keshi, msafi ukimwona tampa tu respect, ni mcheshi. Alikuwa anapenda sketi, anapenda mitungi lakini simtoa vijiti. Kikiri yupo safi, klasi namba moja, nalikuwa anatembea na moja baada moja, baada muda tukimtindo katutosa. Alipogundua kwamba nafanya makosa, aliona aibu tayari tushamjua kwamba anapenda madem, kwa hiyo tutamzingua. Akawa na uchuna, hataki hata kutona, homa taki kuja itikisa naona noma. Sasa tukumtenga, tulizidi kumpenda, tulitaka kumwambia basi apunguze kuchenga, na kama atashindwa kabisa tumekinga, akatuna mastupid eti kwamba si wajinga. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi kwa tajiri au masikini, huwezi kuona hivi, haijalishi wewe ni nani, ukiupata ukimiliki story mshikaji mmoja hivi, haijalishi wewe ni nani, haijalishi kwa tajiri au masikini, haijalishi wewe ni nani, ukiupata ukimiliki. Tukaja kusikia kuna demu yalimng'ata ambaye alikuwa na ngoma na tayari kashavuta, na skuli kuna demu inavyoonekana tafuata, yupo motuti yeah, na mchiza lishapita, akaenda kupima akajikuta hana ngoma, akaja kutuambia jibu na furaha kinoma. Tulichomwambia basi akazane kusoma, achane na mabiches, Mungu kampenda sana. Mabraka mua tufanye sherehe kidogo, twende back tukapiga mtungi mdogo mdogo. Baada ya muda mshikaji akawa haikinoma, washikaji pembeni, kumbe long time washazima. Tukakutana na ticha huku tumelewa, mshikaji kamwomba gema alafu ticha kamwelewa. Wakatambaa mshikaji na mshangaa na ticha simuelewe, naondoka uko na furaha. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi kwa tajiri au masikini, huwezi kuona hivi, haijalishi wewe ni nani, ukiupata ukimiliki story mshikaji mmoja hivi, haijalishi wewe ni nani, haijalishi kwa tajiri au masikini, haijalishi wewe ni nani, ukiupata ukimiliki. Pombe zilipomtoka akaanza kujutia kosa, tendo alilolifanya na ticha yake wa darasa. Baja zaidi akutumia kinga kabisa, ikaanza kumuumiza na mawazo kumtesa. Ticha kaja alafu akatuambia kwamba mchizi alimpenda ndo maana alifurahia, kwa hiyo anaomba msamaha kwa tendo alilomfanyia, maana alikuwa na ukimwi hakutaka kumwambia, anadai alimpenda kinoma ndo maana alishindwa kumwambia ukweli, kabidi afanye kibingwa. Ticha akachia chizi naye akaingia, oh my god, basi tena life ndo hivyo shapotea. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi kwa tajiri au masikini, huwezi kuona hivi, haijalishi wewe ni nani, ukiupata ukimiliki story mshikaji mmoja hivi, haijalishi wewe ni nani, haijalishi kwa tajiri au masikini, haijalishi wewe ni nani, ukiupata ukimiliki. Yeah, Makamon, Jocelyn, right? Uh-huh. Master J. Peace, dudes. Yeah, come on. Yeah, yeah. Oh, yeah. Wewe, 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 wewe. Oh, yeah. Oh, wewe, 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 kifo.
Natumaini mmeburudika na ujumbe uliomo katika wimbo huo wa Jocelyn wa zamani kidogo, ambao siku za nyuma watu walikuwa wakiusikia, wengine wanazima redio kwa sababu ya kutotaka kusikia. Leo ni siku ya ukimwi duniani na nimeona nitengeneze makala hii. Kuna hapa ujumbe za takwimu za maambukizi za ukimwi zinatisha na kusikitisha kwa kuwa vijana ndio waathirika wakubwa, vijana ndio nguzo na nguvu kazi ya jamii. Vijana imara ni sawasawa na taifa imara. Pia kuna maelezo kwamba Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Utaratibu na Bunge, ndugu Dorothy Mwaluko amesema kati ya vijana 80 wenye maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, 64 kati yao ni wasichana. Kwa upande mwingine, kati ya watu 100 wenye maambukizi mapya, 80 kati yao ni wanawake na wasichana. Hizi ni baadhi ya takwimu zinazohusiana na hali ya ukimwi huko nyumbani. Maelezo yaliyopo ni kwamba hali sio nzuri na ni muhimu tukafahamishana. Kadhalika, hii tume ya kudhibiti ukimwi inasema kwamba wanawake wanaongoza kwa maambukizi ya UKIMWI. Na hili la wanawake kuongoza kwa maambukizi ya UKIMWI nitalieleza baada ya muda mfupi, miongoni mwa sababu zinazochangia. Pia kuna takwimu kwamba kila baada ya saa moja watu 8 wanaambukizwa UKIMWI Tanzania. Na mimi niliuliza hili swali huko Twitter kwa madaktari, wapendwa madaktari, hizi takwimu ni za kawaida au za ashiria janga? Nikawataja hawa madaktari wasomi ambao ninawafollow huko Twitter, maana kulikuwa na hizo taarifa. Kwa hiyo Daktari Rajabu Mlaluko alinijibu kwamba naweza sema ni janga, nimekaa CTC mara nyingi, ni kweli maambukizi mapya ni mengi na wengi ni vijana, ila watumiaji wengi wa ARVs ni watu wazima miaka 45 kwenda juu, na isi jamii iwe makini na hasa vijana wasiuze mechi, kuna vijana wenzetu wengi. Pia kuna daktari huyu Lusomi anasema age difference kwenye mahusiano imeleta shida, watu wa umri mkubwa kupenda kuwa na uhusiano na wa umri mdogo. At the same time kuna vijana wanakimbilia age mates wao, ambao age mates hao tayari hawako vizuri kiafya kutokana na walikopitia. Pia kuna huyu daktari mwingine anasema kampeni dhidi ya HIV zingerudi kama ilivyokuwa miaka ya 2000 mpaka 2010. Wengi ni vijana wa miaka 18 mpaka 24. Kwa nini? Wengi wa watoto wenye maambukizi walizaliwa mwaka 2000 kwenda mbele. Sasa haka kakundi kwa sasa ndio kanawaambukiza wenzao na wazazi wametulia huko nasema huko vioni usiseme. Baadaye zikapatikana taarifa kwamba wafadhili wanaotoa fedha za hizi dawa za kufubaza UKIMWI wamejitoa. Katika Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania TACAIDS imesema wafadhili wa dawa za kupambana na kuzuia magonjwa ya nyemelezi ya UKIMWI wamejitoa. Taarifa ambayo kwa kweli ilileta mshtuko kidogo kwa kutokana na ukweli kuwa uwezo wa nchi nyingi maskini katika kununua au kumudu gharama za upatikanaji wa dawa kama hizi kwa kweli ni mdogo. Lakini baadaye Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ikakanusha taarifa kusema kuwa wafadhili wa dawa za kupambana na kuzuia magonjwa nyemelezi ya UKIMWI nchini Tanzania wamejitoa. Kwa hiyo imekanusha hii taarifa. Wizara imesema taarifa hiyo sio sahihi na kutaka umma wa Tanzania waipuuze. Sasa hizi ni taasisi mbili za serikali, maana TACAIDS ndio waliotoa taarifa hiyo, wakanukuliwa na gazeti la Mwananchi, lakini wizara inadai kwamba taarifa hizo sio sahihi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa nini kinachoendelea katika haya mazungumzo. Na pia TACAIDS pia walitoa taarifa kwamba maambukizi ya UKIMWI yamepungua Tanzania, kwa mujibu wa hizo takwimu, yani kulinganisha maambukizi ya mwaka huu na hali ilivyokuwa mwaka jana. Mimi ningependa kueleza tu kwa kifupi kutokana na uelewa wa janga hili la UKIMWI. Kitu cha kwanza ni kwamba kwa mujibu wa taarifa zilizopo hivi sasa, hali huko nyumbani sio nzuri, na hali sio nzuri kwa sababu mbalimbali. Hapa kuna kitu kinaitwa ABC ambayo ni abstain, be faithful, or use condom. Hizi ni kanuni tatu za kukabiliana na UKIMWI. Moja ni kutojihusisha na tendo la ndoa, pili ni kuwa mwaminifu, na tatu ni kutumia mipira ya kiume au ya kike. So kwa hiyo hii kanuni inaitwa ABC, abstain, be faithful, use condom. Kwa maana kuwa mbinu hizi zinaweza kusaidia katika mapambano dhidi ya UKIMWI. Lakini kama tutakavyoangalia katika maongezi haya, kuna jitihada nyingine zaidi ambazo zinahitajika katika kukabiliana na janga hili la UKIMWI. Lakini kwanza tupate picha ikoje kuhusiana na hali ya UKIMWI jinsi ilivyo nchini Tanzania na hali ya UKIMWI ilivyo duniani. Ukweli ni kwamba hali duniani ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa miaka ya huko nyuma, kwa sababu huko nyuma kulikuwa mtu akipata UKIMWI ni kifo, na ndio maana nimeanza makala hii na huo wimbo wa Jocelyn, kwa sababu kwamba mtu alikuwa akipata UKIMWI kipindi hicho ni adhabu ya kifo, anatengwa na watu walikuwa wanaangamia na kupotea. Kitu kingine cha muhimu cha kufahamu kuhusu UKIMWI ni kwamba kila mtu, takriban kila mtu ameguswa na ugonjwa huu. Kwa Kiingereza wanasema kwamba kila mtu amekuwa yani, sijui niweke namna gani. Kuna effect na affect, like mtu amekuwa affected. Mtu aliyokuwa affected ni yule mwathirika. Tuseme kwa Kiswahili sahihi, labda pengine kuelezea kwa Kiswahili sahihi itakuwa ni vizuri zaidi, kwamba ugonjwa wa UKIMWI kama haujamuathiri mtu, kama mtu si mwathirika wa ugonjwa wa UKIMWI, basi umemwathiri. Maana yake ni nini? Kwamba takribani karibuni wote, kama mtu si mgonjwa wa ugonjwa wa UKIMWI, basi ameshapoteza ndugu, jamaa au rafiki.
au kama hajapoteza basi ndugu au jamaa rafiki ana ugonjwa huo, aidha akiwa yeye anafahamu au afahamu. Na katika hawa hawa ambao pengine mtu sio mwathirika, ni kwa sababu hatuna mazoea ya kupima afya zetu, kujua kama tuko vizuri au hatuko vizuri, tofauti pengine na wenzetu wa nchi za magharibi ambapo kuna utaratibu wa pengine karibuni kila mwezi au kila baada ya muda fulani kwenda kuangalia afya yako. Lakini sisi tuna utaratibu wa kwenda tu hospitali pale ambapo unaumwa, ambapo wakati mwingine kwa ugonjwa kama huu wa UKIMWI mtu haugui hapo hapo, yani anapopata maambukizi inaweza ikachukua hata mwaka au miaka, mtu akawa amekaa na vile virusi bila kujua hali ikoje. Kwa hiyo ni muhimu, ujumbe huu ni muhimu kwetu sote, wagonjwa na wasiogonjwa. Na umuhimu na ujumbe huu wa leo ambao ujumbe wangu mimi unayalenga makundi mawili. Kundi la kwanza ni wagonjwa wa UKIMWI popote walipo, kwa sababu tunaishi katika jamii ambayo watu wenye ujasiri wa kwenda hadharani kusema mimi ni mgonjwa na nini, kwa kweli, na kwa sababu za msingi, kwa sababu pamoja na mambo mengine ugonjwa huu unaambatana na kunyanyapaliwa. Kundi la pili ni watu ambao aidha wamepima na wakajikuta hawana, au wanaamini kwamba hawana kwa sababu hawajapima. Kwa hiyo makundi haya mawili. Kwa kundi la kwanza ni kwamba mazingira yaliyopo sasa hivi kama ninavyosema ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Nakumbuka mimi kipindi kile zamani tunasikia habari za UKIMWI, sijui umetoka Uganda huko umepitia Bukoba, kweli ulikuwa unateketeza watu, na watu walikuwa wakipata UKIMWI watu wananyauka mpaka yani kama vile mtu amepigwa na shoti ya umeme. Na kuna kipindi ugonjwa huu ukawa unaitwa umeme, then kuna kipindi UKIMWI ukawa wanaita kama grid, sio amenasa kwenye grid ya taifa. Maana grid ya taifa ni ule zile nyaya zinazopitisha umeme kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, ukigusa pale umeondoka. Kwa hiyo idea ya kipindi kile, yani impression iliyokuwepo kipindi kile ni kwamba ukipata UKIMWI unaondoka. Sasa baadaye zikapatikana dawa, lakini hizo dawa zilizopatikana kipindi hicho hazikuwa rahisi, zimewaachia watu, zimewaua watu. Dawa za mwanzo kabisa za UKIMWI, wengine badala ya kwa sababu ilikuwa na choice, either utumie dawa au ufe kwa ugonjwa au bahatishe kwenye dawa. Lakini watu wengi waliojaribu dawa za mwanzo ilikuwa ni janga kubwa, kwa sababu dawa zilikuwa na masharti makubwa na watu walikuwa wanameza mpaka dawa 40 pengine kwa siku, na mazingira yalikuwa magumu. Lakini kwa kifupi, maendeleo ya sayansi na teknolojia yamebadilisha sana mwelekeo na hali ya mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Kwa mfano, kwa taarifa zilizopo sasa hivi, mtu aliyeambukizwa na UKIMWI anaweza akatembea na mtu ambaye hana UKIMWI na asimwambukize hata bila kutumia kinga. Kuna dawa wanaita PrEP, PrEP, ambazo hizi watu wanameza, ni dawa kama dawa za kupambana na UKIMWI ambazo mtu anameza, yule ambaye hajaathirika akimeza, basi akikutana na mwenzie ambaye ameathirika hatoambukizwa. Lakini sharti yule ambaye ameathirika naye awe kwenye anatumia dawa za kufubaza UKIMWI. Kwa hiyo nguvu za vile virusi zinakuwa sio kubwa. Kwa hilo moja. Na kingine, hizi dawa za kufubaza nini zinachofanya? Kwamba japo haziui virusi vya UKIMWI, lakini zinasaidia kuvifanya vile virusi visiwe na nguvu. Kwa hiyo yule mtu akienda kupimwa, virusi vya UKIMWI vinakuwa havipo, lakini vipo bado, viko mwilini. Sio havipo kwa maana kwamba vinakuwa kama vimejihifadhi sehemu. Na hiyo ndio changamoto ambayo watafiti wanahangaika kuhusu vile virusi vikiwa vimetulia, jinsi gani ya kuviua moja kwa moja visiwe na nguvu. Na ni rahisi kwa kipindi hiki, kwa mfano kwenye janga la corona, kudhani kuwa labda pengine UKIMWI sio tishio. Kweli UKIMWI sio tishio kama ulivyokuwa kule mwanzo, kwa maana kwamba ulikuwa ukipata ndio umeondoka, lakini sasa hivi kuna tiba, kuna hizi dawa za kupunguza makali na vitu kama hivyo, lakini bado UKIMWI ni janga kwa sababu hauna tiba, na hata hizo kuwa na dawa hakumaanishi kwamba watu hawapitii, kwa sababu ugonjwa huu unapunguza kinga ya mwili, Kwa hiyo kwa kupunguza kinga ya mwili inavutia maradhi mengine, labda pengine magonjwa ya moyo, pengine magonjwa mbalimbali, yani kutokana na kwamba mwili unakuwa hauna nguvu sahihi za kukabiliana. Lakini pia changamoto nyingine kuhusu hizi dawa ni umri. Kadri mtu anavyokuwa, umri unavyokuwa mkubwa, pia sio kama zinapungua nguvu, lakini kunakuwa na changamoto kutokana na jinsi ya kukabiliana na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo fupi ya hali hiyo. Sasa ni labda nihitimishe hii ujumbe huu kwa kueleza kwa kifupi hali ilivyo Tanzania. Kwa hiyo tumeelezwa kwamba Katika saa moja watu 8 wanaambukizwa ugonjwa wa UKIMWI. Na kundi ambalo linatajwa kuwa hatarini zaidi ni watu vijana, tuseme hao ni watoto wa miaka 15, kwa sababu miaka 15 ni mtoto mdogo, kati ya miaka 15 mpaka miaka 24. Hili ndio kundi ambalo liko katika hatari kubwa zaidi. Lakini pia asilimia kubwa ya waathirika ni wanawake. Lakini takwimu nyingine ambayo mara kadhaa huko nyuma, sijaona kwa mwaka huu ikoje, takwimu kadhaa huko nyuma zilikuwa zinaonyesha kwamba wengi wa waathirika ni watu ambao wako kwenye ndoa, kwa sababu kwenye ndoa ni vigumu mtu kumwambia labda pengine mke amwambie mumewe kwamba katoka safari, kwamba atumie mpira. Katika ndoa inakuwa sio rahisi, au pengine katika mazingira tu ya kawaida, ukiwa labda na girlfriend wako, pengine kuna ile kujenga imani kwamba huyu hawezi, kila siku niko naye, hujui anachokifanya huko pembeni. Katika mazingira ya kawaida si rahisi kumwambia mtu apime kwanza alafu ndio mwanze kutembea pekupeku. Hiyo tunajua katika mazingira ya kawaida haiko hivyo. Sasa pia tumeambiwa kwamba wanawake ndio waathirika wakubwa zaidi wa UKIMWI nchini Tanzania kuliko kundi jingine. Na hii inatokana na jamii jinsi ilivyo. Kwa sababu kwa mfano kama nilivyosema, mwanamke yuko nyumbani, mama yuko nyumbani anajishughulisha na nini, mzee yuko kazini, akitoka kazini anapitia baa, sio kupita baa, pengine ana nyumba ndogo, mara sio kwa baa medi, akirudi nyumbani na pombe zake anaweza akalazimisha tendo la ndoa. Na huyu mama hana uwezo wa kumwambia mume vaa mpira, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kama anatafuta talaka. Unaelewa? Kwa hiyo kwa Kiingereza wanasema kwamba power relations kati ya mwanamke na mwanaume kwenye ndoa pia ni moja ya sababu kubwa sana zinazochangia wanawake kuwa katika kundi la hatarishi, katika kundi hatari zaidi kwenye hali hii. Hilo moja. Lakini pili, hali huko nchini Tanzania, ukiangalia jamii pengine inavyoangalia wanawake, unajua mwanaume mmoja anaweza kuwa na wanawake 10. Mwanaume mmoja, mimi nakumbuka enzi za kitengo huko, kuna bosi wangu mmoja alikuwa ndo kama anashikilia rekodi hapo ofisini, ametembea na zaidi ya wanawake 2000. Kwa sababu mara nyingi wanaume hasa wazinzi wana rekodi, wana idadi ya wanawake waliotembea nao. Na mie najua pale kulikuwa na watu yani watu ambao pengine yani kwa chini chini sana wana 300, wengine wana sijui wana 500, wengine 700. Ilikuwa kama kuna ligi fulani, unaona. Lakini kutokana na maisha jinsi yalivyo, yani katika hizi taasisi za dola, polisi, jeshi, watu wa kitengo, mara nyingi kazi zao zinakuwa na kanuni wanasema 3 W's, like yani war, war, war kwa maana ya vita, women kwa maana ya wanawake, na wine kwa maana ya kinywaji. Kwa hiyo mara nyingi ni watu wa aina hii wanakuwa na hiyo ni mada ya siku nyingine tutakuja kuongea. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida mwanamke inakuwa ni vigumu, lakini pia kuna changamoto za kiuchumi, umaskini unaoathiri sana wanawake. Wengine wanaona kwamba labda pengine binti mrembo anashawishika kusema bora nitumie, labda pengine akawa ametongozwa na kijana ambaye ana uwezo na maisha ni magumu, anakuwa hana namna, inabidi akubali kutoa penzi. Pengine sasa na kama amedhaminiwa, kwa mfano hawa mabinti wanaotembea na watu wakubwa kama pengine babu zao au baba zao, katika mazingira ya kawaida binti huyu wa miaka 18 anawezaje kumwambia huyu mtu wa miaka 40 kwamba naomba utumie mpira, na huyu binti pengine hajawahi kutumia mpira yeye mwenyewe kwa mara ya kwanza? Kwa sababu hata hiyo matumizi ya mpira, japo kuna mipira ya kike, lakini mipira ya kiume inataka mwanaume awe active, na tunafahamu asilimia kubwa ya wanaume hawapendi kutumia mpira kwa sababu wanasema kwamba unapunguza raha ya kufanya tendo la ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. Sasa kuhusu maambukizi yamekuwa nchini Tanzania, japo kundi ambalo tunasema sana ni hilo la miaka 15 mpaka miaka 24, na kwamba idadi kubwa ni wanawake. Lakini kuna vitu kadhaa ambavyo vinatokea nchini Tanzania sasa hivi ambavyo vinachangia sana. Naweza kusema kutambua kama vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kwamba Tanzania tendo la ndoa kinyume cha maumbile limetapakaa sana, yaani limekuwa kama ni fashion fulani. Watu wengi wanapenda ngono kinyume cha maumbile, wanaume tuseme, lakini pia kuna wanawake ambao wanapenda vitu hivyo, na hii ndio sababu moja kubwa kwa nini watu wanapenda wanawake wenye mashepu mashepu makubwa, wenye makalio makubwa. Unaona? Na baadhi ya mabinti wamejua kuhusu hilo mpaka wanaenda kutumia sijui dawa za mchina ili kuongeza ukubwa wa makalio. Kikubwa sana ni tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Zamani ilikuwa ni maeneo ya pwani, vitu hivyo vilikuwa zaidi maeneo ya pwani, lakini vimetapakaa sasa hivi mpaka bara. Naambiwa yani imekuwa kama ni fashion fulani kwamba inatarajiwa kwamba msichana awe anafanya hivyo, au mtu inatarajiwa kwamba akikutana na mwanamke atakuwa anafanya kitu kama hicho. Na kimsingi kwa huku nje sisi watu tunachekwa sana, hasa na wa Nigeria, kwa sababu wa Nigeria mara nyingi wanatoka na wanawake wa Kitanzania, unaelewa. So huku nje tunachekwa, wanasema nyie dada zenu bwana, mtu akitoka naye siku mbili tu siku tatu tayari anataka kumpa kinyume cha maumbile. Kwa hiyo kuna rekodi na kuna takwimu ambazo sio sahihi, hakuna, sio rasmi, zinazodai kwamba katika Afrika Tanzania inaongoza kwa tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Kwa hiyo tendo la ndoa kinyume cha maumbile linachangia sana kuhusu maambukizi ya UKIMWI kutokana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Mara nyingi tendo hili hufanyika bila kutumia mipira bila kinga, kutumia kondom, lakini pia licha ya kutokutumia kondom, lakini pia ni rahisi kupata mchubuko ambao ni rahisi pia kufanya virusi vitoke katika mwili wa mtu mmoja kwenda kwa mwili wa mtu mwingine. Kwa hiyo ni moja ya sababu. Kitu kingine ambacho kinachangia kukua kwa maambukizi ya UKIMWI Tanzania ni ushoga. Kuna taarifa kubwa sambamba na hili tendo la ndoa kinyume cha maumbile, kitu kingine ambacho kinasumbua sana sasa hivi ni ushoga. Na ushoga unachangiwa sana na vitu karibuni vitatu. Cha kwanza, tamaa. Asilimia kubwa ya vijana wanaoingia kwenye ushoga ni tamaa. Kuna watu wenye fedha zao ambao mimi nakumbuka kuna Mwarabu mmoja zamani, siwezi kumtaja jina, amewaharibu sana wasanii. Zamani hizo siku za nyuma, wakati mambo ya Bongo Flava ndio yanaanza, huyu mzee alikuwa anatoa pesa, huyu Mwarabu anatoa pesa, wakarekodi, sio wakafanya nini. Vijana wanataka kutoka, vijana wanataka magari, lakini hawana uwezo. Kwa hiyo ilikuwa yeye anatoa pesa yake, akishatoa pesa maana yake huyu amekuwa mke wake. Kwa hiyo akawa anaingilia kimwili wale vijana. Hilo moja la tamaa. La pili ambalo linahusiana pengine na tamaa, kwa mujibu wa maelezo, ni swala la Freemason, kwa sababu vijana wengi hasa wanaotaka kutusua maana yake kutoka, yani kuwa na uwezo na vitu kama hivyo, wanakimbilia kwenye mambo ya Freemason. Sasa kwa huku kwenye Freemason inavyodaiwa, hizi taarifa mimi sijathibitisha, lakini nimeambiwa kwamba moja ya sharti wanalopewa zamani ilikuwa ni kwamba mtu akitaka kujiunga na Freemason anatakiwa atoe kafara, yani pengine amuue ndugu yake, amuue mtoto wake, kafara ya damu. Kafara ya damu maana yake ni kifo, amuue mtu. Sasa wengine wanashindwa, atamuua nani, hana ndugu yake na vitu kama hiyo. Kwa hiyo inavyodaiwa kwamba moja ya masharti ya kujiunga na Freemason ambayo ni nafuu ni mtu kuingiliwa kimwili. Kwa hiyo wanakuwa na kama wanalawitiwa kwa hiari, lakini kwa hiyo mtu akishafanyiwa hivi mara moja hafa akapata fedha, wale ambao pengine wamefanya tukio hilo wanaendelea kuwafuatilia, maana tayari wanajua kashamwingilia yule na amefanya kwa ridhaa na vitu kama hivyo. Na kwa bahati mbaya ni kwamba kijana wa kiume akifanya kitu hicho hususan kwa ridhaa yake, kama yeye mwenyewe karidhia, basi ndio ashakuwa shoga. Kwa hiyo hii nayo inachangia sana kukua kwa ushoga. Kitu cha tatu ambacho kinachangia sana kuhusu swala la ushoga ambalo pia linachangia pia maambukizi ya UKIMWI ni jela. Jela kwa maana kwamba unajua Tanzania yetu jinsi ilivyo, mtu anaweza kama amefanya kosa dogo tu ambalo sio kubwa akapelekwa jela. Sasa kwa kama hujui, na ndio maana watu wanaiogopa jela. Hizi jela, mtu akiwa kama sio mwenye uwezo, labda pengine mbabe au mwenye uwezo, kwa kweli uwezekano wa kulawitiwa jela ni mkubwa sana. Kwa bahati mbaya, huo ni ukweli ambao watu wengi hawaongei, lakini moja ya vitu vinavyo, na hiyo sio Tanzania tu, sehemu nyingi duniani, moja ya vitu vinavyoogopesha sana jela ni kulawitiwa. Hizo ni habari ambazo pengine unaweza kuja kusikia, lakini kuna siku utakuja kuelezea kuhusu mambo ya jela kutokana na story ambazo tumesikia na vitu mbalimbali. Sisi wakati tulikuwa kitengo, kuna wakati tulikuwa tunakwenda jela kuongea na watu kwa ajili ya kupata taarifa, labda pengine kuna mtu fulani yuko jela ana taarifa namna fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunapata story. Jela sio sehemu ya kumwombea mtu aende. Kwa hiyo si watu wote, simaanishi kila mtu alikwenda jela aliwahi kulawitiwa, lakini asilimia kubwa mtu akienda jela amelawitiwa, akitoka anakuwa shoga. Kwa hiyo ushoga nao unachangia sana katika maambukizi ya UKIMWI, kwa sababu katika haya mahusiano ni hivyo, hakuna matumizi ya mipira na vitu kama hivyo. Kwa mimi nadhani maelezo yanayotoa japo ni marefu kidogo, pengine yatasaidia na ujumbe huu utawafikia pengine watu wengi zaidi. Lengo ni kwamba tuhabarishane. Kama nilivyosema kwamba UKIMWI hauna mtu. Yaani UKIMWI unaweza kumkuta mtu yeyote. Kwanza mtu yeyote anaweza kuambukizwa UKIMWI. Lakini pili, kama si mtu ambaye hata hajaambukizwa, mtu ambaye yuko salama, ukweli ni kwamba tumepoteza ndugu zetu. Mimi nakumbuka zamani sana, nilikuwa sijui, maana walikuwa wanatuficha. Kuna binamu yangu alikuja kutoka wakati nipo kijijini. Binamu alikuja anaumwa, lakini wazee wanatuficha, hawatuelezi nini kinachoendelea. Lakini nakumbuka kipindi hicho zamani, miaka ya nyuma, alivyopukutika yule bwana mpaka amefariki. Nakumbuka siku moja kabla hajafariki nilikwenda kumtembelea, alikuwa anaongea, lakini unamuona kabisa mtu anakohoa vibaya na nini. Kwa kweli ilikuwa ni kifo, adhabu ya kifo. Sasa hivi hizo dawa kidogo zimesaidia, imeleta mabadiliko kidogo, lakini bado ni janga. Sasa ukiona hivi vitu kama corona, vinakuwa pia vinaziba ukweli kwamba kuna maradhi mengine ya kutisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kufikisha ujumbe huu. Kadhalika pia leo ni siku ya kwanza ya mwezi Disemba, tumebaki ndio mwezi wa mwisho kwa mwaka huu 2020, na mie pia mwezi huu wa Disemba ni Mwezi ambao naadhimisha siku yangu ya kuzaliwa tarehe 9 mwezi Disemba. Kwa hiyo baki na siku kama 8 hivi kabla siku ya kutimiza siku ya kuzaliwa. Basi ukipata wasaa unaweza kusubscribe kwenye chaneli hii na tukutane katika mada nyingine wakati mwingine, na kutakia siku njema. Asanteni na kwaherini.